We Kamila, Kamila, yaani mpaka sasa hivi umelala hadi jua lishachomoza huko nje na unajua kabisa unatakiwa uondoke.
Lara, hata kama kuondoka ndo kwa mchana mapema hivyo. Yaani kama naenda kung'oa jino bana.
Sio kwa mchana mapema. Yaani sasa hivi mimi ninacholinda ni ndoa yangu tu. Katika kitu ambacho sitaki ni Braden amke akute bado umelala hapo. Maana hali halisi ya huku ndani mwenyewe unaijua. Yaani mimi na Braden tumelala, hatuongeleshani kwa sababu yako. Na wewe mbo amka hapo sasa hivi Braden akukute, maana itakuwa balaa zaidi. Mimi nawahi kazini. Na ndio maana nimekuja kukuamsha huku. Make sure unaondoka. Na usije kwa labda mimi nakufukuza, hapana. Sina namna ya kuendelea kumshawishi Braden uendelee kubaki hapa. Yeye ndo kusema na ashasema uondoke. Naomba uondoke Kamila. Nilipokusaidia inatosha.
Sawa, nimekuelewa, nitaondoka.
Sawa, ukifika utanipigia.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto.
Wewe nilikuambia nini swala la kuondoka nyumbani kwangu? Au kunielewa au ni kiburi? Ha? Hivi kwa nini ukiambiwa kitu usikii? Unapenda kung'ang'ania kila kitu. Mtu ameshakwambia hakutaki nyumbani kwake, si wewe unaelewa? Au mpaka nitumie nguvu nikutoe na mateke? Ndio unavyotaka hivyo eh?
Braden, yaani ndo kwanza asubuhi sasa hivi. Sitaki kabisa ugomvi na mtu mimi. Yaani sitaki kuanza siku yangu na magomvi.
Yaani unavyoongea kama unanimudu vile. Unaniweza sana. Yaani mpaka unaamua kuongea hivyo, afu nyumbani kwangu unaniongelea kama unaniweza sana. Wewe ni mjinga.
Labda nikwambie tu Braden. Iko hivi, yaani mimi sio kwamba nang'ang'ania sana kukaa hapa nyumbani kwako. Maana umeshanidhihirishia kabisa haunitaki mimi wala wanao nilokubebea tumboni. Na mimi nimeshakubaliana na hilo. Ila hapa siondoki, yaani mpaka nimwambie Clara ukweli wote. Alafu ndo nitaondoka zangu. Na ndio maana unaniona niko hapa namsubiri aje nimwambie kila kitu. Alinifuata leo, ila sijataka tu kumwambia maana ningemtia pressure bure ashindwe kwenda kazini.
Unasemaje wewe?
Wewe si umeshafanya maamuzi yako? Yaani kama ulivyosikia ndo hivyo hivyo, na mimi ndo nimeamua hivi. Tukose wote tu.
Kwa hiyo kwa akili zako unafikiri ukiongea hivyo utanitishia au labda utafanya niogope kwamba nisikufukuze nyumbani kwangu? Nisikilize, nyumbani kwangu utaondoka. Enough. Sawa? Nimechoka kuulea ujinga mimi. Utaondoka nyumbani kwangu, sitaki nikuone tena. Alafu unaposema utamwambia Clara kila kitu. Sasa ukimwambia maana yake kwamba unafikiri nini kitatokea? Kwamba ni hasara yangu? Yule ni rafiki yako. Sawa? Na ni rafiki yako wa karibu sana. Kitu tutakachokifanya hapo ni utaua urafiki wenu na atakuchukia milele maisha yake yote.
Eh, mimi ni rafiki yangu. Na wewe je? Wewe si ni mke wako wa ndoa yule? Sasa tutaona ipi itakuwa mbaya zaidi, kwangu au kwako.
Mimi ni mwanaume na sisi wanaume tumeumbwa kwa ajili ya kucontrol wanawake, kwa sababu mmetoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo hata ukimwambia nothing gonna happen. She's my wife. Mimi naweza nikaihandle hiyo. Kwa hiyo usinitishie mimi. Ya kufanya ni hivi, unatakiwa uondoke nyumbani kwangu. Usinitishie nyau mimi.
Wewe kumbe mjinga. Kwa hiyo ulifikiri labda ukimwambia hivyo ndo nitaogopa nikwambia baki nyumbani kwangu? Mshamba kumbe. Hujatoka bado.
Yaani huyu hajanijua vizuri. Yaani mimi ni chizi fresh, mwenda wazimu haswa. Mbona nitamnyoosha? Yaani hapa siondoki mpaka nikinukishe. Sababu ni
Kwanza kabisa nianze kukushukuru, maana bila wewe sidhani kama mimi ningekuwa naongea, maana nilishafanywa bubu.
Usijali, kutibu ni sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa natimiza majukumu yangu ya kila siku, ndio maana nalipwa ili nifanye kazi.
Ulichokifanya kwangu ni zaidi ya kazi, maana umekuwa mtu ambaye sitaweza kukusahau maishani mwangu. Japokuwa sina uwezo wa kukulipa, ila ndio maana nimekutafuta ili nije kutoa shukurani.
Sawa.
Ila dadangu, huyo alionifanyia hivyo mimi namjua, maana naishi naye pale pale kwa Bryden. Hivyo nimekuja unisaidie.
Ulikuwa unataka mimi nikusaidie kumfanya nini?
Nahitaji dawa ya kutoa mimba.
Wewe, ina maana aliyekufanyia hivyo ni mjamzito?
Tena ni ya mume wa rafiki yake, na ndio aliyosababisha mimi nikawa bubu ili nisiweze kutoa siri tena.
Du, kweli dunia ina mambo. Kwa vile vyote alikuwa anafanya ni ili tu amzalie mume wa rafiki yake.
Na mimi ndo sitaki hicho kitokee. Naomba unisaidie kunipa hiyo dawa, nitakulipa vizuri tu dadangu.
Sawa, dawa utapata, ila mpaka nitengeneze.
Ikikamilika utaniambia, nitakuja kuchukua.
Usijali.
Aya, bye.
Ah, poa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Husna, ungeacha mambo nikusaidie mimi, maana ndo kwanza umetoka kufanyia matibabu alafu leo unafanya kazi kweli? Yaani bado hata hatuna uhakika kama umepona vizuri. Husna, sina kuongelesha au bado umenikasirikia nilivyokuwa nakuongelesha kipindi unaumwa? Mimi nilikuwa nakutania tu shoga yangu. Au ndo unamaanisha bado hauwezi kuongea? Eti hujapona bado eh? Sina raundi hii dawa zake zitakuwa zimeguma, na ndio maana hawezi kuongea. Au kwa sababu nilikosea masharti, dawa zimezidia nguvu eti. Yaani naomba tu Mungu asije akawa amepona. Mungu wangu, Pata mashaka.
Wewe mbona mpaka sasa hivi hujaondoka? Unachosubiria ni nini?
Nilikuwa nakusubiri wewe shoga yangu, maana kuna vitu nataka tuzungumze ndo niondoke.
Ni kitu gani hicho mpaka umeamua nisubirie? Tungeongea tu kwenye simu, maana nilikwambia ukifika unipigie. Au unataka mume wangu anione kama mimi namdharau?
Hilo jambo ni zito sana, tusingeweza kuongea kwenye simu, ndio maana nimekusubiria.
Okay, sawa. Ngoja nipeleke hivi vitu afu nakuja tuongee.
Hivi Kamila unakuwaga na nini wewe? Wewe una mambo ya kitoto? Sasa unataka umwambie nini sasa? Afu ukishamwambia matokeo yake ni nini? Basi kuwa mtu mzima na wewe. Okay, nisikilize. Kama shida yako ni kubaki hapa nyumbani kwangu, sawa, mimi nitazungumza na mke wangu, utabaki. Nitajua namna ya kuzungumza naye, sawa? Nyamaza, acha mambo ya kitoto bana. Kausha hivyo hivyo.
Nakusikiliza sasa shoga yangu.
Wife. Unajua asubuhi nilizungumza na Kamila kabla sijaondoka, na niliongea naye kwa kina sana, akanieleza kila kitu kuhusiana na masuala ya nyumbani kwake, nikamwelewa. Na kingine wife, sikutegemea kama Kamila anaweza akalia mbele yangu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana rafiki yako kulia mbele yangu, shemeji yangu. Nikaona nimuelewe tu kwa sababu nyumbani kwake kuna changamoto. Kiukweli mimi nilisikitika sana, kwa hiyo nikamwonea mpaka huruma, ila sikumpa jibu kamili, ila nilimwambia nikirudi na mke wangu tutakaa, tutazungumza, alafu tutajua namna ya kufanya. Binafsi mimi nilimuelewa na nikaona tu ni vyema anaweza akaendelea kubaki hapa mpaka huko nyumbani kwake kutakapokuwa sawa. Kwa hiyo nafikiri mke wangu kibinadamu tu nikaona nije nikwambie tuone namna ya kufanya. Wewe unaonaje wife?
Ndio hivyo shoga yangu, kama alivyokuambia Shemu, mi sina hata cha kuongezea.
Basi ni sawa, kaba mwenye nyumba amekubali na amekuelewa kuhusu hilo, hamna shida, utabaki tu, maana mi pia nilikuwa natamani uendelee kubaki hapa. Oh, Husna,
Poleni na kazi.
Thank you so much.
naona sasa hivi sauti yako iko vizuri, yaani unanyosha hatari.
Ndiyo, samahani, naomba kuongea na nyinyi kidogo.
Karibu.
Sijui hata niseme nini kwenu, ila nawashukuruni sana, maana mmenipambania sana, mmenifanya nijione sehemu ya familia yenu na wala sio mfanyakazi tu humu ndani. Maana mlikuwa na uwezo wa kuniacha nikapambana na hali yangu kwa hali nilokuwa nayo, lakini bado mkasimama na mimi.
Husna, ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Unajua sisi ni binadamu eh? Na kwa sababu sisi ni binadamu lazima tusaidiane. Kama vile leo tumekusaidia wewe, hatujui ni wapi ambapo unaweza ukatusaidia pia. Kwa hiyo kikawaida binadamu lazima tusaidiane, kwa sababu kuna leo na kesho. Kwa hiyo haina hata haja ya kutushukuru, ni wajibu wetu sisi kufanya hivyo. Sawa mama?
Ni kweli bosi, ila Mungu amekupa roho ya kipekee sana. Maisha ni karma, kila kitu mtu anachokifanya kina malipo yake.
Mfano, ukimtendea mtu ubaya, lazima na wewe ubaya utakurudia, na vile vile utakapomtendea mtu wema, vile vile wema utakurudia kwa namna yoyote ile. Hata hivyo, mi naamini bosi wangu, Mungu atakulipa wema ulionifanyia, maana nilipoteza matumaini ya kuongea tena.
Husna, nilikuahidi tutakupambania na hatimaye tumefanikiwa. Sasa hivi uko sawa, na tumefanya yote kwa sababu ni mojawapo ya familia yetu. Kwa hata usijali, tunakupenda sana.
Asante sana dada. Leo nimewaandalia chakula anachopenda sana bosi na maji ya kuoga. Sasa sijui mtaanza na kuoga au niandae chakula.
Wife, tukaoge kwanza au tule kwanza?
Wewe unaonaje mume wangu?
Tukaoge kwanza, right?
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe.